Thank you very much, members wa Bunge la Mwananchi. Kwa majina mimi naitwa William Jahome. Nimeona members wengine hapa juzi tulikuwa tuna oppose serikali nao, lakini leo wako kwa serikali. Sasa hatujui nini imefanyika leo ndio waende kwa serikali. Ya pili, niliona jana Homa Bay mwili wa Albert Omondi Ojwang alipelekwa nyumbani kule kwao Mawego. Tumeona vijana walienda pale wakabeba mwili wa Albert Omondi Ojwang mpaka kwa police station. Baadaye wakachoma police station ikawaka moto.
Tuondoe shetani.
Alafu baadaye tunaona Peter Pondo Kaluma lawyer anatuambia amesomea law 7 years. Ana tweet kwa X anatuambia ni vijana walibebwa kutoka Nairobi wakaenda Mawego police station. Kuna wale ambao walikuwa wanatusi Ruto. Kuna wale ambao walikuwa wanatusi Ruto kwa Kijaluo. Sasa nauliza Peter Pondo Kaluma, wale walikuwa wanatusi Ruto kwa Kijaluo pia walibebwa kutoka hapa mpaka huko Mawego. Kuna MPs wengine, kuna MPs wengine wako kwa ODM hawajui siasa ni nini. Nyamaza bwana, wakati utakuwa unaongea mimi pia nitakahekul. Ya tatu, nimesikia hapa mtu anatupatia historia ya Saba Saba.
Sema.
Sasa wakati Raila alituambia kuna kitu inaitwa Saba Saba, hata last year tulienda hiyo, hajatuguzia vile Raila pia alienda Saba Saba, kwa sababu hiyo pia inafaa ikuwe historia, kwa sababu ilifanyika last year. Sijasikia akiguza jina ya Raila Amolo Odinga. Hapa Kenya maandamano, demonstration iko kwa constitution. Kama kuna mwingine ana feel demonstration ni mbaya ama maandamano ni mbaya, yeye sio Mkenya, yeye anatumia katiba ya Tanzania. Nasema ya kwamba wakati Raila Amolo Odinga alikuwa ana demonstrate, alikuwa anakosoa serikali, alituambia ya kwamba hakuna language Ruto anaweza understand kama sio maandamano. Hiyo ndo maana sisi lazima tuende maandamano tukisikia tumefinywa na serikali. So mimi naambia members, naambia serikali, naambia Kipchumba Murkomen, kama tumefinywa lazima tuende maandamano. Na sisi tunaenda maandamano ya amani. Wale goons mnaleta ndio wanavunja maduka za watu. Kama mnataka kutuambia mlikuwa mnataka kulinda maduka za watu, mngechukua ile temporary electric fence mliweka pale parliament, mkaweka pale State House, mngechukua muweke kwa hizo duka za watu, baadaye msilielie. Ya mwisho, Speaker, nipatie nafasi yule. Sasa namwambia serikali, sahii Wakenya wamefinywa na ile language mnaweza understand ni demonstration, ni maandamano. Na kama unajua hauko Nairobi, uko town yoyote na uko hapa Kenya, toka nje. Hiyo ndio language Ruto anaweza sikia. Na namwambia William Samoei Ruto, kama hutafanya vile Wakenya wanataka, utaona na macho. Ya mwisho, Kipchumba Murkomen alituambia mwenye amekaribia police station apigwe risasi. Jana watu wa Homa Bay tunaambiwa wako kwa serikali, lakini walikaribia police station wakafanya mambo yao wakatoka.
Alafu Gladys Wanga, tulikuona ukipeana vijana pesa.
500.
Hiyo pesa ulikuwa unapeana ni ya nini? Alafu unalalamika ati vijana walitoka Nairobi wakachoma police station. Utuambie ni wale vijana gani uliwapatia pesa before mwili ipelekwe kule. Asanteni sana wanabunge.